Edo, vipi?
Fresh kabisa.
Bwana Edo, tumeona Taifa Stars juzi kocha ametangazwa, kocha mpya kutoka Nigeria, lakini ana historia kidogo barani Ulaya, amecheza vilabu vikubwa. Ujio wake wewe kama mtangazaji wa habari za michezo pia mchambuzi, umeupokeje? Pengine kuna makubwa tunaweza tukatazamia kutoka kwake?
Ya, mimi namwangalia Emmanuel Amunike kama kocha zaidi kuliko mchezaji mkubwa, kwa sababu mara nyingi sio lazima mtu kama umecheza sana mpira katika kiwango cha juu uje kuwa kocha mzuri. Tumeona wengi wamefeli, kina Diego Maradona na wengine. Kwa namwangalia zaidi kama kocha na nimefurahishwa na rekodi yake kama kocha, achilia mbali kwamba alicheza huko Barcelona au wapi na kwingineko. Nimemwangalia kama kocha, ametoa World Cup under 20 nadhani under 17 na Nigeria, under 17 na Nigeria.
Under 17.
Kwa hiyo ni kocha mzuri, alafu soka letu linahitaji sana basic ya vijana. Kwangu mimi siamini kama mwanadamu mmoja peke yake anaweza akalibadili soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kitamtokea Tanzania, mimi sitamuona amefeli, kwa sababu sisi wenyewe tumefeli katika mfumo. Kocha wa timu ya taifa anachagua wachezaji 25 ambao wameandaliwa toka chini na klabu zetu au na taasisi nyingine za soka. Yeye peke yake kama yeye hakuna anachoweza kubadili zaidi ya kuvuna kutokana na mifumo yetu ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo kama tujatengeneza mifumo mizuri, tunaweza tukaishia kumlaumu tu, kama ambavyo mara nyingi national team na klabu zetu zinabadilisha sana makocha bila kuelewa tatizo liko wapi haswa. Yeye anaweza aka play part labda 20%, lakini 80% inabidi ifanywe na sisi. Yanga wana timu ya vijana imara, tujiulize. Simba wana timu imara ya vijana. Vipi sasa hivi juzi juzi tumeruhusu wachezaji 10 waingie katika wa kigeni, waruhusiwe kusajiliwa ndani ya msimu mmoja ndani ya klabu moja na wanaweza wakacheza wote. Vipi chances za wachezaji wazawa katika kugrow, katika kudevelop na kuja kuwa wachezaji wakubwa katika timu zao ili waweze kusaidia national team, ukizingatia kwamba sisi tunategemea zaidi ligi kwa ajili ya kuzalisha Taifa Stars ambayo ni imara. Ukiangalia wenzetu wanaweza wakafanya vyovyote wanavyojisikia ndani ya nchi yao kama wana wachezaji wengi wa kigeni nje ya nchi. Kwa hiyo kwenye national team wanaita wachezaji wao hata 23, tumeona kwenye World Cup wote wanatoka nje ya nchi. Lakini sisi tunategemea zaidi ligi kwa sababu tuna wachache sana nje, Samatta, Msuva, Banda, sasa hivi Imidi unaweza ukahesabu hata kwa vidole. Kwa hiyo msingi wa national team sisi uko zaidi hapa. Na hapa vile vile kuna msingi mbaya, unaangalia timu kubwa kama Yanga haina uwanja wa mazoezi, Simba haina uwanja wa mazoezi, mara leo wamehama wako hapa hapa. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata timu ya taifa iliyokuwa imara. Baadaye tutakuwa tunaenda taifa tunatarajia makubwa kutoka kwa Amunike wakati hatujamsaidia kupata wachezaji wa maana sana.
Sasa kwa mtazamo wako unaonyesha kwamba hakukuwa, kwa maana hiyo kwa sasa hatuna umuhimu wa kutafuta makocha ambao wakubwa zaidi tukalipa kiasi kikubwa, pengine tuwekeze kwanza sisi wenyewe tupate hata makocha wazawa ili kupunguza gharama.
Nilichopenda kuhusu Amunike sana ni kwamba ni kocha ambaye ana vile vile ana uwezo wa kutengeneza program za vijana. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Anajaribu kuunganisha watu wazima ambao umri wao unaanza kusogea, wakina Kevin na wengine, anaunganisha kwa pamoja, lakini huku vile vile nadhani atakuwa anapandisha vijana ambao wana uwezo vile vile atakuwa anawawezesha. Kuna advantage wakati mwingine ya kuwa na kocha ambaye analifahamu soka la vijana na vile vile anafahamu soka la juu.
Je, kwa mtazamo wa kawaida tunaweza tukaona angalau Taifa Stars ikafika kama kipindi kile cha mzee Marcio Maximo?
Wakati ule juu kulikuwa kuna combination nyingi sana za uchawi zilifanyika. Rais alikuwa anapenda sana mpira. Marcio Maximo mwenyewe achilia mbali kwa kocha, lakini alikuwa ni kama vile ni mtu wa marketing katika ile timu, alikuwa na market vizuri sana ile timu. Kwa hiyo kulikuwa kuna combination kubwa sana ya nje ya uwanja ya watu ambao walikuwa wanaipa mwamko timu. Sisi sasa hivi tuna wachezaji wazuri wakati mwingine pengine kuliko kipindi kile. Una mtu kama wakina Samatta, wakina Msuva wanafanya vizuri huko mbali, lakini hatuna mwamko. Issue ni nani anaweza akatuamsha tukatengeneza mwamko kama ule. Hilo ndio kitu cha msingi zaidi.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Wow. Nipo na Bwana Chumvi, yeye ni mtangazaji wa habari za michezo lakini kutoka pale FM. Ndio. Bwana Chumvi, tunaweza tukazungumzia kidogo huyu kocha mpya wa Taifa Stars ambaye yeye ni kama unavyofahamu ni Nigeria, lakini ana historia ndefu kidogo kwa soka barani Ulaya. Unamzungumziaje huyo kocha mpya?
Nafikiri ni kocha ambaye amekuja katika mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania umekuwa ukidorora, umekuwa ukishuka siku hadi siku.
Katikati tulipata kocha mmoja mhamasishaji Masio Masimo, akaihamasisha mpira kidogo ukaenda juu kidogo, lakini baadaye tumerudi pale pale tulipokuwa. Sasa hatujajua tatizo letu limekuwa ni kocha, tatizo letu miundombinu, tatizo letu wachezaji. Lakini ni mwalimu ambaye kwa hakika amepewa majukumu yote. Nimefurahi amepewa majukumu kuanzia ya vijana mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri solution inaweza ikapatikana kwa kuja kwake yeye Emmanuel Amunike. Tumpe nafasi, tumpe msaada na tusimuingilie katika majukumu. Ile ndio nafikiri ndio jambo la msingi zaidi.
Okay, nashukuru sana Bwana Chumvi.
Asante sana.
Okay.